Happy New Month wapenzi watazamaji popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama na kila ambacho nawatakia ni mwezi wa nne ambao uko na mibaraka yake Mwenyezi Mungu. Yale ambayo ulikuwa umeyapanga yaweze ama uweze kuyatekeleza mwezi huu, kila ambacho namuomba Mwenyezi Mungu aweze kuyatimiza yale matarajio yako. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mamia ya maelfu ya Wakenya wameweza kuachwa bila kazi. Hii ni baada ya kampuni 44 kuweza kutangaza kwamba wamefunga services zao hapa nchini. In short, these companies have decided to announce what we call shutdown in Kenya. Not even one company, not even two company, 44 companies have announced kwamba wameweza kufunga kazi zao hapa nchini, kitu ambacho kimeweza kuacha maelfu ya Wakenya wakiwa jobless. Katika gazeti notice ambayo iliweza kutolewa mnamo siku ya Ijumaa, makampuni haya yalikuwa listed ama yaliweza kuorodheshwa na msajili wa makampuni hapa nchini, ama ukipenda Registrar of Companies, kampani ambayo inasimamiwa ama shirika ambalo linasimamiwa naye Bi Joyce Koech, ambaye aliweza kusema kwamba makampuni haya manne, yani 44, sio manne, 44 wameamua kufunga services zao hapa nchini. Kulingana na sheria ya Kenya, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo kampuni inataka kufunga iache kupeana huduma zao hapa nchini, first of all they have to write a letter to the Registrar of Companies aweze kukubali, ndio tumekubali waweze kufunga huduma zao. Na haya ya makampuni 44 kuweza kufunga huduma zao hapa nchini yanakuja kipindi ambapo mwezi wa tatu serikali iliweza kutangaza kwamba kampuni 65 ziliweza kufunga huduma zao hapa nchini na kuweza kuacha Wakenya wakiwa hawana kazi. Haya ya makampuni haya kuweza kutangaza kwamba wameweza kufunga huduma zao kutoka taifa la Kenya yanakuja kipindi ambapo Mheshimiwa William Ruto amekuwa akisema kwamba anataka kuweza kuwatafutia vijana zaidi ya milioni 2 kazi chini ya utawala wake. Sasa swali langu ambalo nauliza ni hivi, kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mheshimiwa Ruto anasema kwamba anataka kutafuta ajira kwa vijana zaidi ya milioni 2, huku makampuni ambayo yako katika taifa lake yanafunga. Kipindi ambapo yale makampuni yanafunga, kuna Wakenya ambao walikuwa wanategemea kuweza kupata mkate wa kila siku, pesa waweze kuwalipia karo watoto wao kutoka kwa hizi kampuni, kutoka kwa haya makampuni. Sasa hivi wataenda kubaki ama wataenda kubaki hawana kazi. Katika habari ambazo ziliweza kutolewa tarehe 1 mwezi wa Aprili mwaka 2024, jinsi ambavyo unaona hapo, ziliweza kusema kuwa Kenyans stare at joblessness after 44 companies announce plans to shut down. Yani in short, Wakenya wataenda kubaki hawana kazi. Wakenya wengi wataenda kusalia hawana kazi baada ya kampuni 44 kutangaza kwamba wameacha kazi hapa nchini. Na makampuni haya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa they includes in hospitality. Kuna haya makampuni ambayo yanafungua mikahawa mbalimbali, wawekezaji wanakuja wanafungua mikahawa ya kuweza kuwalisha wageni, hospitality, hayo makampuni yameweza kufungwa. ICT, ICT, makampuni ambayo yameweza kufungua masuala na ICT companies hapa nchini yameweza kufunga. Construction companies, makampuni ya kuweza kuunda mabarabara hapa nchini yameweza kufunga, and communication sectors, makampuni ambayo maybe yalikuwa yamezamia kwenye upeperushaji wa habari, vituo vya habari hapa nchini. Makampuni hayo ambayo yameweza kujumlisha mpaka idadi ya 44 yameweza kufunga kazi zao hapa nchini. Katika habari hizi ambazo ziliweza kutolewa, waliweza kutuelezea sababu ambazo zimeweza kufanya makampuni haya kuweza kufunga huduma zao katika taifa la Kenya. Hizo sababu ndizo tunataka kuweza kuziangalia tuweze kuona mbona makampuni haya yameamua kufunga huduma zao, kitu ambacho kimeweza kuwaacha Wakenya wakiwa hawana kazi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niruhusu nikukaribishe mpenzi mtazamaji kwenye kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Kama wewe ni mgeni na hujaweza kupiga subscription, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, kwa sababu ukibonyeza kengele na ukilike video utakuwa umepea kanda hii miguu iweze kutembea, iweze kukua recommended kuelekea kwa watu wengi. Vile vile wacha nichukue fursa hii mpenzi mtazamaji kuweza kuwashukuru wale wote ambao waliweza kujitolea tukaweza kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica alikuwa ni mama ambaye ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi, ni mama ambaye ni single mother, ni mama ambaye yuko na watoto wane, lakini hawa watoto wane Good Samaritan aliweza kujitokeza akaweza kutafutia scholarship ambayo inazidi kuwafundisha wapenzi watazamaji. Lakini sasa huyu mama hakukuwa na mahala pa kukaa, mkaweza kutoa mabati, tumeweza kujenga nyumba, mkatoa milango, kila kitu kimeweza kuisha. In short, ni kitu moja ambacho kimeweza kutukosa ni pesa za kuweza kuwalipa mafundi. Mafundi ambao waliweza kutusaidia kuweza kutujengea hii project ambayo mliweza kutoa pesa zenu tukaweza kujenga project ambayo imeweza kukamilika. Mafundi wote watano kwa kazi ambayo wameweza kuifanya kwa wiki mbili wanahitaji 16,000 waweze kugawanyana. For now mumeweza kucontribute pesa ambazo ni 11,000. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo tumekosa only 5,000. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba unaweza ukatutumia 200, 100, 300, 1000, 2000. Tafadhali tuweze kujazia, tuwalipe hawa mafundi, na unaelewa na wao wako na familia zao za kuweza kuhudumia. Zilikuwa zinahitajika 16, tumepata 11, tumekosa 5. Kwa hivyo kile ambacho nawaomba ni challenge ya 200, 100, 300, 500, 1000 ili tuweze kumaliza hizo pesa. Zenye zimebaki ni 5000 peke yake tuweze kumaliza. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Katika habari hizi ambazo zimeweza kutolewa kwamba makampuni haya yameweza kufunga huduma zao hapa nchini, tumeweza kupewa sababu mbili ambazo zimeweza kufanya kampuni hizi kuweza kufunga huduma zao kutoka kwa taifa la Kenya, kitu ambacho kimeweza kuacha mamilioni ama maelfu ya Wakenya wakiwa jobless. Na nielewa wapenzi watazamaji. Alafu makampuni haya yanafunga kipindi ambapo William Samoei Ruto, rais wa taifa la Kenya, amekuwa akisema kwamba anataka kuweza kuhakikisha kwamba anawatafutia vijana kazi za online digital, kuweza kuwachukua Saudi Arabia, kuweza kuwachukua US waweze kufanya kazi. But miaka miwili tangia alipoweza kuingia mamlakani, hamna hata mmoja ambaye ameweza kupewa hiyo kazi aweze kufanya. In short, vijana wanazidi kulia hawana kazi, makampuni yakiwa yanazidi kufunga huduma zao kutoka hapa nchini, kitu ambacho kinafanya wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika haya makampuni kubaki hawana kazi. Sababu ya kwanza, it's because of government punitive policies. Makampuni haya yameweza kueleza kwamba sheria kali ambazo serikali imeweza kupitisha tangia walipoweza kuingia mamlakani zimeweza kuwafanya wao kuweza kuamua kufunga kampuni zao za kuweza kupeana huduma hapa nchini. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, in fact, investors walikuwa wanajaa katika taifa la Kenya kuweza kuinvest kwa upande wa hospitality, Kwa upande wa communication, kwa upande wa construction. Lakini tangia Rais William Samoei Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza walipoweza kuingia, this is not the first case we are reporting. This is not the first case we are reporting that makampuni yameweza kuamua kufunga hapa nchini. Na kitu ambacho kinafanya, it's because of government high punitive policies. Utawala wa Rais William Samoei Ruto waliweza kuongeza VAT. Utawala wa Rais William Samoei Ruto waliweza kuongeza taxes hapa nchini kwa upande wa biashara, housing project levy deduction, pamoja na masuala mengine ambayo yameweza kufanya makampuni haya kuweza kufunga huduma zao hapa nchini. Unajua, lengo la investor kuweza kukuja hapa nchini ni kuweza kumake profit ili na wao waweze kuendeleza biashara zao. Kipindi ambapo wanakuja hapa nchini, unakuta kwamba hawaundi faida, wanafunga kampuni zao na kwenda na kuweza kutafuta mahala kwingine, mahala ambapo environment iko sawa ya kuweza kufanya biashara. This Kenya Kwanza regime, it has not provided a good conducive environment for the business people to invest in Kenya. Ushuru ni yule mkubwa. Kipindi ambapo investors ambao wameweza kukuja kuinvest hapa nchini, unakuta kwamba wana haya bidhaa kutoka rubaa za kimataifa wakuja wafanyia hapa wauza hapa nchini, wanatolewa tax kubwa. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hizo taxes hazikuwa, lakini kipindi cha Mheshimiwa William Ruto tunaambiwa kwamba we are collecting more taxes so that we can ignore what we call borrowing from other countries. But it's irony, kipindi ambapo Mheshimiwa Ruto anatuambia kwamba anakazia kila mtu aweze kutoa ushuru ili aache kukopa kutoka madeni, aache kukopa madeni kutoka rubaa za kimataifa, lakini yeye mwenyewe anakazia Wakenya walipe pesa za ushuru na anaendelea mchakato wa kuweza kukopa kutoka kwa rubaa za kimataifa, kitu ambacho kinafanya hawa investors kwa upande wa construction, kwa upande wa hospitality, kwa upande wa ICT pamoja na communication sectors wanaamua kufunga biashara zao hapa nchini na kuenda katika rubaa za kimataifa ambazo ziko na good environment ya kuweza kufanya biashara. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ni high punitive policies from Kenya Kwanza regime ndiyo imeweza kuwafanya wao kuweza kufunga biashara zao hapa nchini. Sababu ya pili na ya mwisho ambayo imeweza kufanya wawekezaji hawa kuhama hapa nchini na kuweza kufunga biashara zao, it's because of high insecurity cases. Hapa nchini kuna maeneo ambayo yako na utovu wa usalama. Talk of Baringo, talk of Marsabit, talk of Turkana, talk of Garissa, talk of Lamu. Wananchi katika maeneo yale hawana usalama wa kutosha. Haya makampuni mengi yayo hawana usalama wa kutosha ili kuweza kufanya kazi zao ambazo ziliweza kuwaleta hapa nchini. Unajua kuna wale ambao wananiuliza, Mr. Eagle 8, hili swala la insecurity lina affect aje haya makampuni? Hapa hivi tukiweza kuangalia, umetuambia hospitality, ICT, construction and communication sectors. Talk of a company like construction companies hapa nchini. Makampuni haya ya kuweza kujenga mabarabara, manyumba, hayo hayataki kujua wameweza kupata kazi wapi. Lengo lao kuu, hata kama wameweza kupewa Turkana, Marsabit, wao ni kufanya kazi. Lakini sasa kipindi ambapo maybe serikali inawapea zabuni ya kuweza kujenga barabara, zabuni ya kuweza kujenga maybe nyumba fulani ambayo serikali inataka iweze kujengewa, na unakuta kwamba mahala ambapo wanaenda kujenga ile barabara ama manyumba, unakuta kwamba there are insecurity cases. Hata wao wenyewe wanaogopa kuweza kufanya kazi, na kipindi ambapo wanaogopa kufanya kazi katika sehemu zile, unakuta kwamba wanaendelea ku make losses, na wale wafanyakazi ambao walikuwa wameajiriwa unapata kwamba wanahitaji mshahara wao, na kampuni ni lazima iweze kupeana mshahara.
So ili kampuni iweze kuepuka cases za kuweza kupata hasara, wameamua ni heri wafunge kampuni zao hapa nchini za kuweza kupeana huduma maybe za construction because of insecurity cases, waende katika rubaa za kimataifa mahala ambapo kuna security ambayo iko sawa, waweze kufanya biashara zao. Makampuni kama haya yalikuwa yameajiri maelfu ya Wakenya ambao walikuwa wanafanya kazi pale. Sasa hivi wataenda kubaki jobless. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya haya makampuni 44 kuweza kufunga huduma zao hapa nchini, kitu ambacho kitaenda kufanya Wakenya, maelfu ya Wakenya kuweza kusalia hawana kazi? Na kipindi ambapo makampuni haya yanafunga, they create what we call unemployment. Na serikali imekuwa ikisema kwamba wanataka kujenga nyumba hapa nchini, yani wanataka kupeana kazi kuelekea kwa vijana. Sasa kazi gani ambazo Rais William Ruto anapeana kipindi ambapo makampuni yanafunga kutoka hapa nchini? Wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi.